Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen. Huyu Yolo the Queen bwana, nadhani watu wengi sana tunamfahamu au kwa jina lingine anafahamika kama Fiona. Sasa huyu bidada bwana ni msichana fulani hivi wa Kinyarwanda, ni mrembo kweli kweli, na sio tu kwamba labda ni mrembo kwa muonekano wa sura, rangi, urefu na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba huyu dada bwana ana mzigo, yani ana shape fulani hivi classic. Yani ana bonge moja la shape. Na hivi ni vitu ambavyo vijana wengi sana wanapenda ikiwemo Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana alishakuwa katika mahusiano na huyu bidada kwa muda kidogo. Mnamo mwaka jana kama unakumbuka, baada tu ya kuachana na Kajala kwa mara ya pili, ni kwamba Harmonize alionekana na wadada kama sita hivi chap chap, unaelewa eh? Yani mara tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala tukamwona akiwa yuko close na wanawake sita back to back. Kulikuwa kuna mwanadada kutoka Marekani ambaye alikuwa anaitwa Cuban Doll, nadhani unamkumbuka, bonge moja la bidada, na yeye alikuwa na mshepu kweli kweli, na tulianza kuona hizo tetesi baada ya kumuona akiwa anaposti video akitumia nyimbo za Harmonize kama background, umeona eh? And then baadaye tukamuona Harmonize akiwa amelink up na Cuban Doll huko Marekani, tukawaona wakiwa wamejirekodi video pamoja na nini, wana hang out pamoja huko Marekani. Kwa hiyo mpaka pale tukawa tumeshaelewa kwamba it's official, Harmonize ana date na Cuban Doll, na Harmonize kama alivyo tunavyomfahamu kwamba sio mtu wa kujificha ficha, kuficha hisia zake huyu jamaa hawezi kabisa. Ni kwamba aliposti live kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba alimposti Cuban Doll, which means kwamba mpaka pale tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana akiwa katika mahusiano hawezi kuficha, na kweli akaposti kwamba yuko katika mahusiano na Cuban Doll, mwanadada kutoka Marekani. Lakini ukiachana na Cuban Doll, kuna bidada mwingine kutoka Kenya, na yeye pia tuliona video alimposti sana Insta story, akatrend sana hapa Bongo yule dada. Mwingine tena kutoka Uganda, and then kulikuwa kuna huyu hapa Mnyarwanda ambaye anaitwa Yolo the Queen. Umeona bwana, ukiachana hawa wakina Sishikiki, wakina Hamisa Mobetto, Rushaina na wengine wengi, lakini kutoka nje ya nchi ya Tanzania ndo hao. Sasa miongoni mwa wasichana ambao wako nje ya nchi ya Tanzania ni huyu hapa anaitwa Yolo the Queen. Na huyu bwana kweli mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Harmonize akasema kwamba anaenda kumnunulia gari, anataka amvalishe pete. Tukamwona huyu bidada akaja Tanzania, akajirekodi akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize. Harmonize akawa anamposti sana huyu dada. Yaani Harmonize alikuwa anamposti to the maximum, yani daily. Yani ilikuwa hazipiti siku mbili Harmonize lazima amposti huyu mrembo kutoka Nyarwanda, kutoka huko mrembo wa Kinyarwanda kutoka nchini Rwanda. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba Harmonize alienda mpaka Rwanda kule akafanya kazi na Bruce Melodie, umeona eh? Lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa at the end of the day ni kwamba huyu dada bwana wakaishiaga hewani. Unaelewa eh? Wakaishiaga hewani. Yani from nowhere tukashangaa tu ghafla Harmonize na huyu mrembo bwana mahusiano yao yakawa yameisha. Sasa tuna habari mpya kabisa kutoka kwa huyu bidada ni kwamba sasa hivi ni mjamzito, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ujauzito huo ni wa Harmonize au la. Umeona bwana, so hiyo ndio moja kati ya habari ambazo zimetrend sana, na hii imepostiwa kupitia ile Q&A session ambayo yeye mwenyewe Yolo the Queen aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amewaruhusu wadau wamuulize maswali kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, ambapo kuna maswali mengine yalikuwa very personal lakini alijitahidi kuyajibu. So tuko hapa kwa ajili ya kuripotia kuhusiana na habari mpya ambayo tumeipata kutoka kwa huyu mrembo ambaye ameshawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize, mrembo kutoka Rwanda, anafahamika kwa jina la Yolo the Queen au Fiona. Sasa na kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu subscribe. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Sasa swali la kwanza kabisa ambalo huyu bidada aliulizwa ni ile pale, na kuna mdau hapa amekuja aka comment akaandika kwamba when do you plan to visit Dar es Salaam? We kinda love you here. Akiwa anamaanisha kwamba lini tena umeplani kuja kututembelea Dar es Salaam, maana tunakupenda. Akasema kwamba my second home soon. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba ni Dar es Salaam Tanzania kwake yeye ni kama nyumbani kwake pia. Yaani ni kama vile ni sehemu ya pili baada ya nyumbani kwao huko Rwanda. Kwa hiyo na ameahidi kwamba soon, yani kwamba hivi karibuni atakuja kutembelea Dar es Salaam. Maana tumesha kumuonaga, alikuja tukamwona nyumbani kwa Harmonize. Sasa akaandika kwamba akaweka picha ambayo picha hii bwana huyu bibie ni ya ultrasound.
Ikionekana kwamba kuna mtoto tumboni kwake, yani ni mjamzito. Are you ready to be a mommy? Kuna mtu akasema kwamba born ready, akiwa anamaanisha kwamba ni yuko tayari kujifungua muda wowote na ameshajiandaa kuwa mama, which means kwamba it's official kwamba huyu bidada bwana ni mjamzito. Bwana, alafu akaulizwa kwamba bwana ni boy or girl, alafu akaandikiwa pale congrats. Kuna mtu alikuja hapa akamuuliza pia kwamba je, ni mtoto wa kiume au wa kike, ambapo Yolo the Queen akasema kwamba beautiful girl, yani kwamba ni ana mimba ya mtoto wa kike. Kwa hiyo huyu bidada bwana ni mjamzito na anatarajia, ana expect kupata mtoto wa kike. Sasa wadau bwana huku Bongo wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana huyu mrembo bwana alikuwa na mahusiano na Harmonize bwana. Na tukiangalia picha ya ultrasound mtoto anaonekana ni mkubwa tayari ameshakuwa formed, yani huyu inawezekana ikawa ni miezi 9 hivi inaelekea. Na ukipiga mahesabu chapchapu ni kwamba tokea mwezi wa 10 mwaka jana kama sikosei. Hapana, nitokea mwezi wa 10 mwaka juzi. Umeona? Alafu huyu Harmonize akawa na huyu bidada kama miezi 4 mwaka jana kwenye mwezi wa 4 hivi. Mwezi wa 4 ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi, wa 4, wa 5, 6, 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, 12, wa kwanza, mpaka Januari itakiwa amejifungua. Kwa hiyo kuna possibility kwamba huu ujauzito sio wa Harmonize, lakini huko mitandaoni bwana wadau wanakuambia kwamba inawezekana ujauzito ni wa Harmonize. Tumepitia page tofauti tofauti, kuna page hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba aliyekuwa mpenzi wa Harmonize raia kutoka Rwanda Yolo the Queen ameweka wazi kuwa anatarajia kuwa na mtoto wa kike. Habari ni njema na ameitoa kwenye kurasa wake wa Instagram, pale juu katika Insta story aliporuhusu wadau na mashabiki zake wamuulize maswali na kuweka picha ya ultrasound ya ujauzito wake. Yolo bado anatarajia na ameitaja Dar es Salaam kuwa ni sehemu ambayo ni nyumbani kwake kwa mara, ni sehemu ya pili kwa kama nyumbani kwake, huku akiahidi kurudi hapa hivi karibuni. Hongera sana kwa mama Kijacho Yolo the Queen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau hapa wamekuja kujiuliza comment nyingi sana ambazo hapa tumezipitia kwa mtu kwamba bwana hiyo mimba ina miezi mingapi tuhesabu. Watu watakaopiga mahesabu wajue kwamba je, tokea kipindi ambapo alivyokuwa katika mahusiano na Harmonize mpaka leo hii ni miezi mingapi imepita na hiyo mimba ina muda gani, ili waweze kujua kwamba je, ni mimba ya Harmonize au la. Kwa mtu anasema kwamba watu wengi sana kiukweli wameandika hivyo. Kwa mtu anasema haya sasa aje akutane na Posh Queen. Kwa mtu anasema bwana atuambie mwenye hiyo mimba ni nani. Kwa mtu anaitwa that bad boy 90_ amesema kwamba bwana alipata lini, maana imeshapita miezi 5 au 6 tangu waachane. Umeona bwana. Kwa hiyo hayo ndo mambo yalivyo. Je, unahisi kwamba bidada huyu atakuwa na ujauzito wa Konde au la? Tutakuwa tukisoma maoni yako hapo chini katika comment section. Weka maoni yako bwana, tutakuwa tukireplay. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.